Madiwani wanawake wa viti maalum kutoka manispaa za jiji la Dar es Salaam wamelalamikia kutengwa katika utendaji kazi wao, hatua inayowafanya washindwe kutekeleza majukumu yao kutokana na kile walichodai mfumo dume uliojengwa katika kata, halmashauri na manispaa walizopo. Tupate taarifa zaidi.
Wakizungumza na Channel 10, madiwani hao wa kuteuliwa wamedai hawapewi kipaumbele katika utendaji wao, hali ambayo inawafanya kushindwa kufikia malengo yaliyokusudiwa, na vilevile wamesema hali hiyo huwafanya kujihisi hawafai kuongoza, huku masuala mengi yakiudhiwa na madiwani wa kuchaguliwa wa kata, ambapo wametoa wito wa kufuata usawa wa kijinsia katika bajeti zinazotengwa kwenye halmashauri.
Kwa hiyo nyinyi wanawake bado kuna utawala kandamizi dhidi ya mwanamke, hana ile nafasi na upeo mkubwa wa kwamba yeye kama yeye anaweza akasimama katika kata na kusimamia wanawake. Mambo mengi unakuta wanasimamia wanaume. Kwa hiyo unakuta wanawake wako kama wanyonge kama.
Sasa katika bajeti inapotolewa unajikuta kwamba ile bajeti inatolewa, lakini unapotaka kufuatilia inakuwa kama inazibwazibwa vile, wakina mama wanakuwa wapati manufaa yote. Kwa hiyo sasa kampeni tulionao sasa hivi wakina mama tunahakikisha tunaunda vikundi mbalimbali ili tuweze kufuatilia wapate mikopo.
Sasa sisi kama wakina mama ambayo tunachaguliwa kama madiwani ya viti maalum, tunaona kwamba kitendo hicho ni unyanyasaji, kwa sababu wote tuko pale tumechaguliwa kwa mamlaka ya wananchi. Lengo ni kuwasaidia wananchi kutatua matatizo mbalimbali kwenye kata.
Kufuatia changamoto hizo, mtandao wa jinsia Tanzania TGNP umewakutanisha madiwani wa viti maalum wanawake kutoka Dar es Salaam kuwapa mafunzo ya uongozi yenye lengo la kuongeza nafasi za michango yao katika vyombo mbalimbali vya maamuzi.
Na swala la kutokupeleka rasilimali kule kwenye halmashauri, bajeti wanazipanga wanazipeleka, lakini kwa utafiti ambao tumeufanya kwa mfano kwenye wilaya kadhaa ikiwemo wilaya mbili za Dar es Salaam, tumegundua kwamba kuna tatizo kwenye kupeleka rasilimali.
Dorcas Raymond Simtenga, Channel 10.
Mtazamaji, tupate mapumziko mafupi, tukirejea tutaendelea na taarifa ya habari.